TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, karibu mara nyingine katika kufuata kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakupa mafunzo yaliyokuwa sahihi ya dini tukufu ya Uislamu. Jaribu kufata maelekezo ambayo utakayoelekezwa ili uwe unajipatia vipindi vyetu vinapohitajika. Ndugu yangu Muislam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama baada ya kupata kizaazaa cha pili kwa mzee ambaye asiyejitambua ambaye ni baba yake mkubwa Abu Lahabi, baada ya kuwasambua watu aliowaita Mtume sallallahu alayhi wasallama na kuwachana sehemu mbili, baada ya kuwaomba wanayemsikia na wanayemwamini na wanayemheshimu wamkamate Mtume sallallahu alaihi wasallama, wamfunge kamba, wamuweke bakora na wamuadhibu. Abu Talibu pale pale akasimama na kujibiana na ndugu yake Abu Lahabi na kumfahamisha kamwe kwamba Muhammadi nitamchunga na nitamuhifadhi maisha yangu yote. Pale pale watu waligawanyika sehemu mbili. Baadhi ya watu wakamsikia sana Abu Lahabi wakawa upande wake, na baadhi ya watu wakamsikia Abu Talibu na wakamtazama Mtume katika maisha yake, katika tabia zake na kusema kwake, wakamwelewa Mtume, lakini wakawa na hofu ya kumwamini Mtume na kumfuata Mtume. Wadogo miongoni mwao ndio walieamua lenye kuwaliwe, wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kuanzia hapo mji wa Maka ukawa umechafuka, historia ya Maka ikawa imebadilika, mazingira ya Maka yakawa yamebadilika. Wale ndugu zake waliotoka hapo na wale ambao Mtume aliyewakusanya, ikawa mji mzima taarifa zinayotolewa ni taarifa za Abdullahi ibn Muhammad, zikawa ni taarifa za Muhammad ibn Abdullahi ambaye hivi sasa kaileta dini mpya, dini inayotofautiana na dini ya za wababu zetu na wababa yetu, dini ambayo inakuja kutukataza kuabudu masanamu na kula mizoga na kufanyiana mambo mabaya. Ikawa habari zinazagaa katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kuhamiwa na baba yake, atakavyomuhami na baba yake pale pale kumwambia Muhammad, endelea kuyatangaza unaoyatangaza, kipindi nitakapokuwa niko hai hakuna yoyote ambaye atakayekugusa. Maneno haya yalimpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastamara nabiyu sallallahu alaihi wasallam yad'u qaumahu, Mtume akaanza akaendelea kuwalingania watu wake ila tauhidi, kuwalingania Wakampwekeshe Allah tabaraka wa taala, wa ibadatillah, na kuwalingania watu wote waache ibada za kuabudu masanamu, waache ibada za kutegemea masanamu, waache kunyenyekea masanamu na kuyaomba masanamu. Watu wote kwa pamoja washirikiane kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Waaba alihatihim, na pale pale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akaanza kuaibisha yale masanamu yao waliokuwa wakiyaabudu, kwa kuwa masanamu hayo hayasikii, masanamu hayo hayaoni, masanamu hayo hayadhuru wala hayawanufaishi kwa jambo la aina yoyote. Wanasaba kulla man abadaha ila dalal, na akawanasibisha watu wote wanayoabudu masanamu hayo, kama watakufa wanaabudu masanamu, kama watakufa wanategemea hayo masanamu, kama watakufa wananyenyekea hayo masanamu, basi watambue na waelewe kwamba wako katika upotovu uliokuwa mkubwa ambao utakayewafanya wao wanakosa maisha ya kaburini na wanakosa maisha ya mbele, wanakosa maisha ya akhera. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jambo hili liliwakera wale watu wa Maka. Jambo hili liliwakera sana na likawasumbua sana watu wa Maka, kwa sababu maisha yao yote waliokuwa nayo waliona kwamba yale masanamu ndiyo yanayowasaidia, yale masanamu ndiyo ambayo yanayowanufaisha. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akawakemea na kuwaonesha kwamba yoyote anayeabudu masanamu, yoyote anayetegemea kinyume na Allah, basi mwisho wake utakuwa ni mwisho uliokuwa mbaya. Ndugu yangu Muislam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama katika kutangaza maneno haya hakutazama huyu ni nani, hakutazama cheo chake, hakutazama ukubwa wake, hakutazama yeye ni mtoto wa nani. Rasulullahi alitangaza kwa sababu amri ya Allah ilikuwa ni amri ya kulingania watu wote kwa jumla. Walamma raau Quraish, nazama Makuraishi walipoyaona hayo, mji ukawa shikapata. Baadhi ya watu wanamuamini mtume kweli, wanapima na wanaona kweli kweli, wanatazama na wanaona kweli, wanasikiliza. Baadhi ya watu wakaanza kumuamini Muhammadi, waliomuamini kiuficho, waliomuamini kidhahiri, miongoni mwa wakubwa, miongoni mwa watoto, miongoni mwa watukufu. Baadhi yao wengi wakaanza kumuamini, na wengine wakaanza kuyadhalilisha masanamu na kuonesha kwamba masanamu hayafai wala hayawezi yakamsaidia mtu kitu chochote. Nadhani mifano iko wazi ndugu yangu Muislamu. Kuna wale utakayowaona wanategemea kitu ambacho hakina uwezo wa kuwasaidia chochote. Unamkuta mtu anavaa hirizi, anaitegemea hirizi kwamba itamsaidia. Unamkuta mtu analala anashtuka usiku, akiwaendea wenye akili zao wanamwambia chukua hirizi weka chini ya mto, chukua hirizi ukaweke juu ya bati, eti mambo yatamalizika. Kitu gani kitakusaidia wewe? Ndugu yangu Muislamu, Makuraishi walipoyaona hayo wakaona kwamba amani imevunjika, wakaona kwamba usalama umevunjika, na anayeuvunja huyu ni Muhammad ibn Abdullahi, mtoto ambaye anayelindwa na Abu Talibu. Wakaona kwamba njia iliyokuwa sahihi ni wao kujikusanya, wazee wa mjini wajikusanye, na wale viongozi wa Al-Kaaba wajikusanye, na wale wanaelinda yale masanamu 360 wajikusanye, wakamwendeye mzee Abu Talibu ili wakamuonye ajaribu kusimamisha mkataba aliyokuwa nao wa kumlinda Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wasaru ila ammihi Abu Talib. Pale pale viongozi wa Al-Kaaba, viongozi wa Maka, wale waliokuwa wanasimamia ibada ya kuabudu masanamu, wale viongozi waliokuwa wanalinda mji wa Maka wakajikusanya Wakajichagua, wakachagua tume, wakaiagiza ikaenda kwa mzee Abu Talibu. Na mzee Abu Talibu na yeye alikuwa ni mmoja katika wazee ambao wanayeongoza pale katika Alkaaba, na alikuwa ni mmoja katika watu wanayelinda hata yale masanamu ya pale kuna kwa Alkaaba. Lakini cha ajabu kwamba nyumbani kwake pametokea kijana ambaye anayapiga vita, na yeye ni kiongozi, alichukua gafasi ya baba yake Abdul Muttalib. Sasa wazee wakaona jambo la busara, tumwendee. Wakamwendea mzee Abu Talib mpaka wakafika nyumbani kwake. Walipomfikia nyumbani kwake, watalabu minhu an yamnaa rasul an sabbi alihatihim wa tadlili abaihim. Pale pale wakamuomba mzee Abu Talib, lengo letu la sisi kuja hapa, tunakuja umkataze mtume, umkataze mtoto wa ndugu yako Muhammadi aache kuaibisha masanamu yetu, aache kwenda anatangaza kwamba hayanufaishi, aache kwenda anatangaza kwamba hayafai, aache kwenda anatangaza kwamba masanamu haya yule atakayekufa na yaabudu atakuwa ni mtu wa motoni. Haya masanamu hayana uwezo wa kujisaidia, hayana uwezo wa kuweza kumsaidia mtu. Yuko anaaibisha masanamu yetu, yuko anayatukana wakati sisi tunayategemea, wakati sisi tunaitikadi kwamba ni waungu wetu wanaotusogeza kwa yule Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Ndugu yangu Muislam, faraddahum raddan jamilan. Abu Talibu akawasikiliza wale viongozi, akawasikiliza ile tume ambayo imemjia kwa lengo la kumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallama asimamishe kazi yake ya dawa kwa ajili ya kuheshimu masanamu, kwa ajili ya kuyaacha masanamu, aache kuwa mkweli, aache kusema ukweli. Akaona la muhimu zaidi ni kuwarejeshea maneno yaliyokuwa mazuri. Abu Talibu faraddahum raddan jamilan, akawarejeshea maneno mazuri, na washukuru na wasikia maneno mmesema ni mazuri, acha nitayafanyia kazi, nitayafanyia kazi. Wale ambao waliyemtembelea Abu Talib, kwa kuwa walikuwa wanamuheshimu Abu Talib na alikuwa ni kiongozi mfano wao, na alikuwa ni mzee wa ndani ya mji, na wanaelewa nafasi ya baba yake Abdul Muttalib katika mji wa Maka, pale pale wakaridhika na wakasikia. Wale watu waliporudia, fastamara Rasulu sallallahu alayhi wasallama, pale pale mtume akaendelea fi nashri din, katika kuendelea na kulingania dini, wa i'la'i kalimati tauhid, na kuendelea kutangaza na kuweka mbele neno la kumpwekesha Allah. Kwa hivyo Abu Talibu alipowaambia maneno mazuri hakumkataza mtume, alimuacha mtume. Mtume akaendelea kulingania dini ya Allah. Mtume akaendelea kuwaonesha watu kwamba haiwezekani aachwe kuabudiwa yule aliyeumba mbingu saba na ardhi, aache kuabudiwa yule anayeleta jua na mwezi, aache kuabudiwa yule anayeleta mvua, wakaabudu masanamu, wakayategemee masanamu. Ategemewe Allah tabaraka wa taala, aabudiwe Allah tabaraka wa taala. Watu wote itikadi zao na imani zao na maombi yao wayaelekeze kwa Allah tabaraka wa taala. Akaendelea kulingania na kuwaonesha watu wote wa Maka kuwa mafanikio yao ni pindi watakaposhikamana na kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jambo hili ndugu yangu Muislam liliwauma sana viongozi wa Maka, liliwauma sana wale waliokuwa Maka, na akaendelea kuwaomba kuwa mfumo huu wa kupigana, Mfumo huu wa kuuana, haya tunayoyafanya hayatasaidia jambo lolote katika kuwapa amani na usalama na utulivu. Na haya masanamu mnayoendelea kuyaabudu hayatawasaidia jambo lolote, kwa sababu haya masanamu hayadhuru wala hayanufaishi wala hayana uwezo wa kumkataza mtu wala hayana uwezo wa kumkemea mtu wala hayana uwezo wa kuweza kumsaidia mtu pindi atakapohitaji. Ndugu yangu Muislamu, maneno haya akaendelea kuyatangaza katika mji wa Maka. Maneno haya yakazagaa katika mji wa Maka mpaka ikafikia kwamba wale watu wa Maka wakawa wanaona kuwa mtume anawadhalilisha na anadhalilisha wa baba zao waliokufa wanaabudu yale masanamu, waliokufa wanayategemea yale masanamu. Wakaona kwamba huyu Mtume Muhammadi, mtoto ambaye kazaliwa tunamuona, mtoto ambaye kakua tunamuona, mtoto ambaye kalelewa kwenye mikono yetu, leo anakuja kutukataza masanamu yetu na kutuonesha kwamba hatuna akili na kutuonesha kwamba hatufai kama tutaendelea kuabudu masanamu kama vile haya. Ndugu yangu Muislamu, wa Rasulu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi yake ya dawa ambayo aliyokuwa akiitumia, hakuwadhalilisha wazazi wao wala hakuwapatia sifa ya kwamba hawana akili wala mwongozo, isipokuwa pindi alipokuwa na walingania walikuwa wakileta hoja za taklidu, za kuigia. Walikuwa wakileta hoja za wababu zao. Sisi tumezaliwa tunakuta baba zetu wanaabudu masanamu. Sisi tumezaliwa tunakuta babu zetu wanaabudu masanamu, wananyenyekea masanamu, wanayapigia magoti. Kwa nini na sisi tusiendelei kuyapigia magoti? Kwa hivyo haya ndio yaliyowafanya wao wanaoneshwa kwamba akili zao haziko sawa. Kama gisi leo unaweza ukamkuta mtu ukamwambia, bwana, hii njia ambayo nayoifuata haitakufikisha. Anakwambia mimi nimezaliwa nakuta baba anafanya hivi, mimi nimezaliwa nakuta wanafanya hivi, mimi nimekuta wanafanya hivi, kwa nini nisifuate? Haya ni maneno ya washirikina, haya ni maneno ya watu wasiotaka muongozo. Mtu mwema ni yule ambaye anapoongozwa anaongoka, anapokatazwa anaacha, anapoelekezwa anaelekea. Ndiyo mtu mwema. Na haya Allah tabaraka wa taala, mjadala huyu ambao uliokuwa zama za Bwana Mtume na watu wa Maka, Allah aliunukuu akauweka ndani ya Qur'ani. Na pindi tutakapokuwa tunasoma Qur'ani, tuwe makini ndugu yangu Muislam, tusije tukajifananishe na wale washirikina wa zama za mwanzo katika Uislamu. Tusije tukawe mfano wa wale ambao walioletewa haki badala ya kuipokea, badala ya kuifuata, wakawa wanafananisha na wale wazazi wao na wababu zao waliotangulia. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara aya ya 170, Allah tabaraka wa taala anasema akionesha yale ambayo waliokuwa wakiyafanya na akitupigia mfano uliokuwa mzuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wala yahtadun. Allahu akbar. Maneno haya ndugu yangu Muislam ni maneno mazuri sana ambayo kila mtu awe makini, asiwi mfano wa wale watu gani? Wale watu gani? Hebu sikiliza vizuri. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na pindi wanapoambiwa watu, wanapoelekezwa watu, wanapoambiwa jameni, haya mnaoyafanya sio. Ittabi'u ma anzala Allah, Yafuateni yale ambayo aliyoyateremsha Allah. Leo mtu anaelekezwa katika dini, leo mtu anaongozwa katika dini. Badaa alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Uislamu umeanza katika njia ya ugeni. Watu walielekezwa, wakashauriwa, wakaambiwa, wakauona Uislamu kuwa ni ugeni. Na leo Uislamu umefikia katika njia ya ugeni. Unamkuta mtu leo anayoyafanya yako mbali kabisa na Uislamu. Unamkuta leo mtu ibada anayoifanya iko mbali kabisa na maelekezo ya Uislamu. Unamkuta mtu tabia zake ziko mbali sana. Ukienda kuwa kina mama, mavazi wanaoyavaa yako mbali sana na mavazi ya Uislamu. Ukiangalia wanaume, mavazi wanaoyavaa yako mbali sana na Uislamu. Ukiwaangalia Waislamu, tabia zao ziko mbali sana na Uislamu. Ukiwaangalia Waislamu, itikadi zao ni itikadi ambazo ziko mbali sana na maelekezo ya Uislamu. Sasa wanapoambiwa ittabi'u ma anzala Allah, yafuateni yale ambayo Allah aliyoyateremsha, yafuateni. Mwelekeo ni huyu, mafunzo mazuri ni haya. Qalu, unakuta watu wanasema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, bali tutafuata tuliowakuta wanayo wazazi wetu, tutayafuata yale ambayo tuliozaliwa tunakuta, tutayafuata yale ambayo tuliokuwa tunayaona. Haya maneno ni maneno ambayo yalisemwa na washirikina kule zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Haya ni maneno ambayo yalisemwa na wale watu washirikina, kwa sababu wamezaliwa wanakuta watu wanaabudu masanamu na wao wataendelea kuabudu masanamu. Kwa sababu wamezaliwa wanakuta watoto wanawake wanauawa, wataendelea kuua watoto wanawake. Kwa sababu wamezaliwa wanakuta wako katika upotovu, wanaendelea katika upotovu. Haya mambo sio mazuri. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, usiwi mfano wa hao. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na wanapoambiwa jameni, fuateni maelekezo yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah, wajibu wa Muislam ni sam'an wa ta'a, ni kusikia na kutii, sio kujadili. Lakini wale watu waovu qalu, husema bal nattabi'u ma alfaina alayhi abaana, bali sisi tutafuata tuliowakuta wazazi wetu wanayafanya. Awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, je, hata ikiwa baba zao walikuwa hawana akili, walikuwa hawaelewi, walikuwa hawana mwongozo, wataendelea kufuatwa? Ndugu yangu Muislam, alhamdulillah, umezaliwa, umeufuata Uislamu, umebainikiwa. Leo wamekuja mashehe, leo wamekuja waalimu, leo mmesomesha watoto, watoto zenu mmewasomesha dini, leo wanawalingania dini, mnakataa. Tutaendelea jinsi tulivyokuwa kama zama zetu. Leo unawakuta Waislamu wamesomesha watoto dini, watoto inapofikia sasa kuwaelekeza wazazi hawataki. Leo unakutana watu wamesomesha watoto, watoto inapofikia kuambia jameni, huyu mfumo mliokuwa nao sio, watu hawataki. Leo unajikuta mtu anataka aswali kama alivyokuwaga anaswali. Leo mtu anataka aishi jinsi alivyokuwaga, wakati ulimwengu wenyewe haukubali, hata dini haikubali. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, maneno ya kusema kwamba wazazi wetu walikuwa hivi sio. Wa fauka kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mjuzi kuna mjuzi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hapana kuwa mkaidi katika maneno ya Allah, hapana kuwa mjeuri katika maneno ya Allah, kwa sababu unaweza ukajikuta unapewa hukumu sawasawa na wale washirikina waliokuwa zama za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wajibu wa mtu mwema ni pindi anapoambiwa awe na kauli mbili tu, sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Na baada ya kusikia na kutii, jaribu uchukue uamuzi wa kubadilika. Hapana kuwa mkaidi, hapana kuwa mjeuri, hapana kuishi kwa kutazama yaliyotangulia. Mengi yaliyotangulia yaliwapoteza watu.
Watu wazuri ni wale watu ambao wanapoelekezwa wanaelekea, wanapokatazwa wanaacha, wanapofahamishwa wanasikia, na yale ambayo wanayoyasikia wanayafanyia kazi. Hao ndio watu wema, na ndio watu watakayefaulu, na ndio watu watakayeleta mabadiliko katika jamii ya umma wa Kiislamu. Kwa hivyo watu hawatoleta mabadiliko kwa ukaidi na jeuri na kiburi na kipindi wako wanasomesha watoto. Sasa hao watoto mnaowasomesha dini, kesho wanakuja kuwalingania kunako dini, kesho wanakuja kuwaelekeza kunako dini. Yale mliokuwa hamyajui wanawajulisha nayo, hamtaki kuyafuata. Faida gani ya kusomesha watoto? Faida gani ya kuwapeleka watoto shule? Kumbe jambo la muhimu ni kwamba unapompeleka mtoto shule, kubali mabadiliko yatakayotokea. Na wewe Muislamu mzuri, uwe Muislamu ambaye utakapobadilishwa ukubali kubadilika. Huyo ndio Muislamu aliyokuwa mzuri. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaelekeza sana watu wa Maka, wa baba zenu kuabudu masanamu, wa baba zenu kuwa washirikina, wa baba zenu kutegemea masanamu. Sio hoja kwamba na nyinyi muendelee kuabudu masanamu, muendelee kusujudia masanamu, muendelee kuwa wanyenyekevu kunako masanamu. Inawezekana ujumbe huu wa baba zenu hawakuupataga, lakini nyinyi mmeupata. Mfano wa leo unamkuta Muislamu anaambiwa amtegemee Allah, awe chini ya maamrisho ya Allah, lakini kuna mtu ambaye mpaka dakika ya leo angala nategemea kahirizi, mpaka dakika ya leo angala nategemea ka kitu fulani kwamba katamsaidia. Katakusaidia kitu gani ndugu yangu Muislamu? Anayesaidia ni Allah tabaraka wa taala. Wa idha sa'alta fas'alillah, utakapotaka kuomba usimuombi yoyote, muombe Allah tabaraka wa taala. Wa idha sta'anta fasta'in billahi, na utakapotaka kinga usendi kwa kitu chochote, hakina uwezo wa kukukinga. Aliyekuwa na uwezo wa kukukinga ni Allah tabaraka wa taala. Fastamara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama yad'u an-nasa ila dinillah. Mtume sallallahu alaihi wasallama na maneno ya watu wa Maka na vitisho vya watu wa Maka na kebei za watu wa Maka hazikumkatisha tamaa katika mambo yake ya dawa. Mtume akaendelea kulingania, akaendelea kuwaonesha kwamba mafanikio ya wanadamu ni wote wasalim kwa Allah tabaraka wa taala, wamwamini Mungu mmoja wa pekee ambaye asiyokuwa na mshirika, na mambo yao yote wayaweke kwa Allah tabaraka wa taala. Wale viongozi wa Maka wakasubiria kuona kwamba Abu Talib atamkataza Mtume, wala hakumkataza Mtume. Wakasubiria kuona kwamba Abu Talibu atamkemea Mtume, wala Mtume hakumkemea, na Mtume akaendelea hivyo hivyo kulingania dini yake, na akaendelea kupaza sauti, na akaendelea kuwatangazia wowote wale ambao watakayeabudu masanamu na wakaamini masanamu na itikadi yao ikawa kwa masanamu, basi waelewe kwamba wako katika upotovu uliokuwa mkubwa, na kama watakufa na itikadi hiyo waelewe kwamba watakuwa na maisha mabaya kaburini na watakuwa na maisha mabaya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jambo hili likawaudhi sana wale viongozi wa Maka, wakaona kazi walioifanya haifai, wakaona kwamba yale yote waliokwenda kuyasema kwa Abu Talibu hayakuleta matunda, hayakukataza kitu. Kama ni maneno makali Mtume anaendelea kuyasema, kama ni kutukana masanamu Mtume anaendelea kutukana masanamu. Na katika mji wa Maka pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kupata kundi la kutosha ambalo linamwamini na kweli linaona, anapowaonesha wanaona, anapowaambia wanasikia, anapowafahamisha pimeni na akili zenu haya yanayofanywa na hawa wanaiendea masanamu na hawa wanaifanya haya wanayoyafanya, kweli haya masanamu yana uwezo wa kuweza kuwakataza? Wenye akili walipokuwa wanapima wakaenda wanaona kweli masanamu hayafai. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Vita ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Maka ikapamba moto, vita ikawa kubwa huku na huku, ikawa hakuna anayesemwa isipokuwa ni Muhammad ibn Abdillahi. Ukiteremka vijiweni ni Muhammad ibn Abdillahi, kunako Alkaaba Muhammad ibn Abdillahi, nyumba zote za Maka ikawa ni Abdillahi, Muhammad ibn Abdillahi ndiye ambaye anayesemwa. Wa kumtukana wanamtukana, wa kumdhalilisha wanamdhalilisha, wa kumkebei wanamkebei. Wale wenye akili zao timamu wakikaa wakapima, wao wanaona kweli aya nayasema ni kweli, wa kumwamini wakaanza na moyo wa kumwamini, na wale wenye hofu wa hofu ikaendelea. Maisha hayo yakawa ni kizaazaa. Viongozi wa Maka wakakasirika tena, wakakasirika sana, wakaingia katika mkutano wa mara ya pili. Wakaona kwamba mkutano wa kwanza haukuzaa chochote kwa Abu Talibu kumkataza mtoto wa ndugu yake. Hivi sasa wakaamua waitishe kikao cha pili ili wajadili haya mambo ambayo Muhammad anayafanya na mambo ambayo Abu Talibu alifikishiwa ujumbe, lakini badala ya kuupokea akawarairai, akaupokea kiujanja ujanja, wala hakumfikishia Muhammadi. Huyu Abu Talibu afanywe nini na huyu Muhammadi afanywe nini? Tunawaacha Makuraishi wanapeana taarifa ya kuingia mkutanoni, na tunamwacha Muhammadi anaendelea kulingania dawa. Mji wa Maka unakuwa ni kizaazaa, wa kumkubali mtume, wa kumpinga mtume, maadui wanaendelea. Tutaona mara ya pili katika darsa linalofuata. Endelea kuwa na Rais TV Nurul Islam ambayo iko tayari kukupa historia ya kiongozi wa umma mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukutane mara nyingine katika madarsa yetu ya sira ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu mtazamaji wa Rais TV Nurul Islam, mashallah, endelea kusubscribe, bonyeza kile kengele kile na ushare, mashallah, na ucomment ili ujikute wa kwanza kabisa kupata faida mbalimbali kupitia Rais TV Nurul Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.